Mimi ndo nimesema, kwa hiyo obviously namaanisha nilichosema.
Sawa.
Umeelewa? Yani katika hali ya kawaida the guy has stayed at Simba kwa miaka 10.
Yes.
Kama kwa mfano akikaa Yanga kwa miaka 5, atakuwa anastahili pongezi kubwa sana, kwa sababu we all know kwamba kwenye mpira wa sasa hivi, whether ni ndani ya nchi ama nje ya nchi, sio rahisi kucheza katika ubora wako consistently kwa miaka 10 plus. Yani hiyo 10 yenyewe inawezekana ikawa ndio mingi ambayo mtu unaweza ukafikia. Na nadhani so far kwa wachezaji wa kizazi hiki, Jonas Mkude ndo anashikilia rekodi ya kukaa klabu moja kwa muda mrefu.
Ndio.
Alikaa Simba nadhani 15 years.
Yeah.
Umeelewa? Lakini ule muda ambao unamsajili wewe, ni nini ambacho unatarajia kutoka kwake? Do you expect him kwamba unamsajili mtu ambaye atacheza mechi zote kwa msimu katika ubora ule ule? Kwa sababu pia kwa mfano msimu uliopita Fadlu hakuwa anamtumia Zimbwe kwenye kila mazingira. Kuna mechi nyingi tu alikuwa anaanza, baadaye anapumzika.
Au anamtoa.
Kwa mfano kama angekuwa ana miaka 25, that would not be happening, kwa sababu bado angekuwa na energy ile ile, bado angekuwa na initiative ile ile. Kwa hiyo anakwenda Yanga ndio bado yuko on top, lakini hana muda mrefu ambao umebaki wa kuendelea kucheza katika ubora, uki consider kwamba tayari amesha spend whole decade plus akiwa na Simba.
Kwa Yanga hawezi kupata utamu wake kama walivyopata Simba.
No, wanaweza wakaupata kwa msimu mmoja, kwa misimu miwili, mitatu at max. Itakuwa ngumu sana kwa yeye kureplicate miaka mingine 10 akiwa na Yanga. And that's just the reality kulingana na muda ambao alisajiliwa.
Miaka 10 si ndio atakuwa na miaka 40.
Unajua, kwa mfano kuna wachezaji ukiangalia mtu kama Amri Kiemba. Amri Kiemba alisajiliwa Yanga akiwa nadhani anatoka shule. Sawa. Kwa hiyo alicheza Yanga akiwa na umri mdogo. Nadhani alicheza misimu karibu mitatu minne, lakini alikaa Simba kwa muda mrefu zaidi kwa sababu ya timing. Kwamba yani alisajiliwa na Simba akiwa ndio kwanza anaianza ile prime yake, pap akaenda akacheza kule muda mrefu. Unakumbuka Kevin Yondani? Kevin Yondani alisajiliwa na Yanga nadhani akiwa na umri wa karibu 25 26 hivi. Kwa hiyo
Ashavuka pale bwana.
no, lakini bado alikuwa na muda mwingi wa kucheza mbele yake.
Yeah.
That's my point. Na hilo lilionekana kwa maana kwamba ukihesabu career ya Kevin Yondani, alicheza Simba muda mfupi kuliko alivyocheza Yanga, na alicheza kwa mafanikio zaidi Yanga kuliko alivyokuwa Simba.
Yanga.
So it's all about the timing, kwamba kama Yanga wangemsajili Tshabalala let's say 3 seasons ago, there would be a guarantee kwamba angeweza kuspend muda kama aliyospend Simba akiwa na Yanga. Kwa hiyo hiyo ndio football ilivyo.
Na huyo mtu hata akitoka akicheza tu nusu msimu kwenye dirisha lingine lijalo wakaachana naye, watu wasishangae ikitokea hivyo, kwa sababu
Wasishangae, ni jambo la kawaida kabisa kwa sababu ya timing
Mbona kama unasaga kunguni?
ya mchezaji alivyosajiliwa.
tunajaribu kuweka sawa, kwa sababu watu wa mpira unawajua, mwakani labda inatokea kama anavyosema kamanda, watu wanasema si tulijua huko uwezi kutoboa na nini na nini, lakini kamanda hapa anazungumza kitaalam kwamba kwa namna ambavyo huyu mchezaji amesha spend muda wake Simba, huku utamu wake utakuwa ni mdogo sana.
Yeah. Kitaalam zaidi. Yeah, kabisa. George. Hiyo mic mbona mweki vizuri?
Hapo nakusikia na fundi yupo.
Haisikiki bana. Mimi simsikii. No, yani nafikiri tu ni kuigeuza hii mic hivi. Kwani si unageuza upande mwingine bro? Hapo.
Unaona hizi mic zilivyo.
Hapa unanisikia?
Sasa vipi?
Ujue Rich kashawahi kuwa intern kama Kawa Records.
Yaani kitu hapo si tuko
Kwa hiyo hizi habari za control mic anazijua kuliko watu wengine.
Hapa unanisikia?
yaani hapo nakusikia fresh
Nakusikia.
Vizuri.
Yeah.
Vizuri
Japo kama sijisikii vizuri.
Wewe sisi tunakusikia.
Usikie.
Cha muhimu mnisikie.
Na watu wa nje wanakusikia.
Okay, twende kazi.
Hebu igeuze tena kwa mara nyingine upande mwingine.
Hapa.
Hapo.
Ujue hii mic itamfukuzisha mtu kazi.
Ushaizungusha.
Hii mic itamtoa mtu tendegu. Asante Chidi Chikoi, wakati mic inatengenezwa hapa na Princess Abibat.
Mic inavyotengenezwa na Evans.
Sababu huyu mtu anayeshughulika na mic na anasikia tunashika mic na kakaa huko chini.
Hapo vipi George?
Hapa.
Angalau twenzetu.
Sawa. Twende.
Sasa mimi swali langu ni hivi. Zimbwe anaenda Yanga, eneo la kushoto ambalo lina wachezaji wawili tayari.
Yeah.
Na wakati mwingine wanakuwa hata watatu kutokana tu na matumizi ya tuseme ya Kibwana au ya Izra, si ndio? Kwa maana kwamba kuna Chadrack Boka, lakini pia kuna Kibabage, lakini pia kuna ndio hivyo kama nilivyosema.
Kibabage.
Sasa kiuhalisia George, unadhani kwamba pale Yanga kuna beki ambaye anaweza kumchallenge Zimbwe? Kwa sababu tumezungumza hapa kuhusiana na situation ya Chama kwamba alienda akakuta Aziz Ki kwenye prime kwa kidogo akateseka.
Lakini uhalisia ni kwamba kuna beki yote ambaye anaweza kumchallenge Zimbwe kwenye eneo la kushoto.
Yeah, yupo. Boka ana uwezo huo. Ana uwezo wa kumchallenge Zimbwe, na unajua Kiza, kwenye hizi timu walimu wanatofautiana sana, kwa sababu kila mwalimu anakuwa na mahitaji yake. Unajua unaweza ukawa na mchezaji ambaye kila mtu ana imani naye kwenye timu, alafu akaja mwalimu akakwambia mimi nahitaji mchezaji wa tofauti kabisa. Na kitu kingine ambacho nakiona, ukiangalia usajili wa Zimbwe Jangwani, ni kama Young Africans wameamua kutibu tatizo la muda mfupi, kujaribu kuleta mchezaji ambaye hata kama atatumika ndani ya muda mfupi, lakini ana ule ubora ambao wenyewe wanauhitaji. Na ukitaka kutengeneza timu bora, upasi kuhofia nani yupo kikosini. Unachotakiwa kujali ni nani ambaye anakuja kikosini. Na hata kwa mchezaji anayecheza kwenye hiyo nafasi, umemtaja Boka. Boka, mtu ambaye alikuwa anacheza naye kwenye ile nafasi ni bwana mdogo ambaye alitoka Singida Black Stars, Nickson Kibabage.
Kibabage.
Kibabage alikuwa na kiwango kizuri alivyofika, lakini bado kulikuwa kuna changamoto zake kiuchezaji. Kila mchezaji ana hizo changamoto. Baada ya Boka kuchukua nafasi, alikuwa anacheza yeye mpaka msimu unatamatika kama sikosei. Kwa hiyo unaenda kumchukua Tshabalala, unahitaji aje alete changamoto mpya, kwa sababu hata Boka anacheza kwenye ile nafasi hapaswi kujisahau. Yani hatakiwi kukaa tu akiamini kwamba yani kila akiangalia nje hivi anaona hakuna mtu ambaye anafika kwenye kile ambacho anakitoa. Kwa hiyo wakati mwingine mchezaji baada ya ubora kuongezeka anaweza akajisahau tu, kwa sababu kila siku anacheza na watu hawamrotate, kwa sababu ukikompea yule anayecheza na yule aliyopo nje, anayecheza anakupa kitu bora zaidi. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza timu ambayo ni tishio, jaribu kuleta wachezaji ambao watakuja kumshtua hata yule ambaye anacheza kwenye nafasi fulani. Mfano ukiangalia ni wachezaji ambao wanacheza kwenye nafasi moja lakini wanaweza kukupa vitu tofauti. Unaona?
Kuelewa.
Boka
Vitu tofauti kwenye the same, kwenye kiwango kinachofanana. Yaani vitu tofauti lakini kwenye kiwango kinachoshabihiana.
of course hawatofautiani sana. Wanachotofautiana ni baadhi tu ya sifa zao kiwanjani, lakini kwa maana ya ubora sioni utofauti mkubwa sana kati ya Boka na Zimbwe.
Wametofautiana profiles na style of play, kwamba kuna mmoja ambaye ni more Yes, umeelewa?
Kimekuja chenyewe.
Ndio, yani ni situation ambayo imekucompel wewe kuadapt mazingira fulani. Maybe kuna wakati uko unapenda low cut, lakini kwa sababu sasa hivi nywele zinaweza kupungua kwenye baadhi ya sehemu, inabidi uadapt. Sasa ukiangalia cha kwanza, it's not even about challenge, kwa sababu mwanzo wa haya yote ni Simba kutomuofa mkataba mpya. Sawa. So situation imekuja kama hivyo, maisha yako wewe kama mchezaji has to move on, kwa sababu Tshabalala yuko katika umri ambao hawezi kustaafu. Kwa hiyo chochote kitakachokuja hapo, whether ni kitu ambacho wewe ulitaka kitokee ama hukutaka, lakini umelazimika kudeal na situation kwa jinsi ilivyokuja, utakichukulia hicho kama changamoto mpya. Ni jambo hilo hilo pia lilitokea kwa Chama, kwamba ulifika tu muda kwamba wewe umeshakuwa bora kwa muda mrefu kwenye sehemu fulani, na yameanza mazungumzo ambayo labda ni tofauti na zamani, kwamba zamani ilikuwa imezoeleka kwamba wewe mkataba wako unaelekea kuisha katikati ya msimu, watu wata make sure kwamba wamemalizana na wewe na mambo mengine yanaendelea, lakini umefika muda ambao you are no longer mchezaji yule ambaye ulikuwa. Yes, inawezekana ubora wako bado upo, lakini pia watu wanajiuliza kwamba huu ubora wako ulionao umebakiza muda gani? Because obviously hauwezi kukaa miaka mingine 10 kama uliokaa na sisi. Kwa hiyo there has a time inafika you part ways. Kwa hiyo hicho ambacho unachokisema wewe kwa Chama kwamba alishindwa, kwangu mimi I don't think alishindwa, ila umefika muda wake ambao hayuko tena katika ile prime yake. Kwa hiyo hata akiwa juu atakuwa juu for a limited period of time. Atakupa performance nzuri labda kwenye a handful of games. Kuna mechi labda kubwa kwenye dabi hapa na pale,
Na hiyo ni the same na Zimbwe ameenda hayuko.
inaweza kutokea, yani inaweza kutokea, na hata ikitokea.